Lakini nyakati kama ile imemweka chini, sio kitu cha kushangaa. Heritier Makambo, Yannick Bangala, long ball, Juma Shaban. Mipira mingi ambayo imepigwa huku imekwama.
Kabisa. Kazi kubwa sana ambayo amekuwa akifanya Mpoki Mwakinyuke, ambaye pia amekuwa akishuka Jamal Dulaz kwenda kuongeza nguvu kule ambapo anacheza. Juma Shaban ambaye ametumika zaidi, amekuwa akitumika zaidi kwa long balls zile ambazo zimekuwa na faida. Mlinzi ambaye ana assist 5 akitengeneza
Amadu Waziri, Yannick Bangala alinyanyuliwa guu daluga na Jamal Dulas. Kama uliwahi kusikia guu la shingo, guu la roho, ndio lile ambalo amenyanyua Jamal Dulas. Chiko Ushindi, Khalid Aucho, wapi pa kuweka ni alipo Heritier Makambo, one on one against Harun Mandanda. Oh! Oh! Ho, ho, ho! Heritier Makambo anamwagilia moyo. Heritier Makambo anamwagilia moyo wasimanzi kwa upande wa Mbeya City, na anaamsha shangwe kwa wananchi, na anawaonyesha Mbeya City kwamba this is how we do it. Classic, classic, classic. No Mayele, no problem.
Utulivu mkubwa sana ambao amefanya. Kazi nzuri ya Khalid Aucho, kiungo kutoka nchini Uganda, akichopu mpira wa juu ambao ulimpa wakati mgumu sana mlinzi Hamad Waziri, akachop Heritier Ebenezer Makambo. Wakati Hamad Waziri anakwenda kufanya marking, akajikuta na usindikizio wavuni. OG.
Kwa maana kwamba Prison yeye ndiye ambaye ana uhitaji mkubwa sana wa matokeo. Simba tayari ana uhakika wa alama nafasi ya pili.
Sema anatengeneza kikosi.
Simba.
Anamalizia kutengeneza kikosi.
Wachezaji wana enjoy na unaona hata namna ambavyo wanacheza. Tunasema wachezaji wamepata nafasi ya kujiexpress. Na ndio maana tumekishuhudia hiki ambacho tumekishuhudia, kwa maana kwamba Matola ni mtu ambaye amewapa wachezaji tunasema uhuru. Mtazame mtu kama Pape Ousmane Sakho, ana uhuru wa kucheza kulia, kushoto, katikati. Ndio maana nadhani namba zake kwenye michezo hii ya hapa mwishoni zimekuwa ni nzuri sana.
Kwa hiyo watani watakwenda kuangalia wenzao pale Sokoine.
Ameongeza
Si football tu.
nani? Kesho.
Leo au ambaye hakuna kwenda. Football mnaweza mkaenda na basi lenu, kaangalia mechi mkaondoka.
Bwana we.
Au impossible.
Watu wapo yani wakasapoti sherehe ya mwenzao.
Ubingwa wanakabidhiwa wale hapo. Ambia na wao walikuja.
Wakasapoti sherehe ya mwenzao.
Nasikia na wao walikuja uwanjani vile vile.
Aya, na hii nchi unaijua haina jambo.
Lakini football haiangalii hivyo.
Football wanaweza wakaenda kuenjoy kama wamecover sessions za kutosha na wanaamini kwamba wapo fit, wanaweza wakaamua leo wanaenda wanaenjoy, kesho asubuhi wanaamka wanafanya mazoezi, wanapumzika.
Wanaweza wakaenda. Ya mwisho
Lakini nadhani kwa Simba inaweza ikawa ni sehemu ya wao kuendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kuzoea hali ya hewa.
au watabaki hotelini kutazama mchezo.
Wataenda kufanyia mazoezi wapi kwa Simba Mbeya?
Hem tuambie viwanja vya Mbeya kule.
Viwanja. Viwanja wanaweza wakapata kwa Mbeya. Naamini viwanja watapata.
Simba wana uzoefu na Mbeya. Yaani wewe ndo mtu wa Mbeya, viwanja vipi? Vya shule shule.
Viwanja vya vyuo hivi hatuwezi tukavitaja, lakini kwa viwanja vya vyuo na vyuo watapata. Ya, kwenye vyuo pale Mbeya viwanja vipo, wanaweza wakapata. Lakini pia hata shule, kuna shule moja ipo pale Mbeya, wana kiwanja ambacho kinataa mpaka usiku huwa wanacheza. Kuna kipindi wakati mimi nipo Mbeya mwaka jana kuelekea